Value of a man.
A man. Yes.
Thamana ama dhamana, thamani ya mwanadamu.
Kama. Yes. Yes.
Thamani ya mwanadamu.
Ya mwanadamu.
Hallelujah.
Amen.
The value of a man. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaongea neno linasema thamana, thamani, thamana. Nikisema thamana na thamani ni sawa.
Thamani. Thamani.
Thamani, thamani ya mwanadamu.
Yes.
Tutasoma kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 2 mpaka 13. Na somebody naomba nisomee. Mtu mmoja naomba nisomee. Marko sura ya 5 mstari wa 2 mpaka 13. Alafu tusifunze kitu katika ibada ya leo ya ufunguzi. Nina habari njema kwa mtu fulani ananisikiza mahali hapa.
Amen.
Naomba unisomee.
Marko.
Patie microphone. Okay. Go ahead.
Haleluya. Ni kitabu cha Marko sura ya 5 kuanzia mstari wa 2.
Mpaka wa 13.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninasoma kama ilivyoandikwa. Marko sura ya 5 mstari wa 2 mpaka 13, neno linasema, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake alikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwa makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Mstari wa 6, na alipomwona Yesu kwa mbali alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Oh yes.
Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Mstari wa 8, kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Mstari wa 10, akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Mstari wa 11, na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Mstari wa 13, akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini.
Amen.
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 Now, hebu tuangalie ni maneno tumeangalia. Yesu anakutana na mtu mmoja mwenye pepo. Amekaa makaburini. Muda mwingi watu wamemshika, wamejaribu kumfunga ili asiende makaburini. Amekata minyororo, wamemfunga kwa kamba, amezikata. Wamejaribu kila njia, kila njia. Nataka umakini huku, nataka umakini huku, huku, mnipe umakini.
Amen.
Naongelesha mtu hapa, na yule anayenisikia nje atanisikiliza kwa nje.
Amen.
Now, wamejaribu kila njia ya kumwokoa kama wao. Wazazi wamejaribu, wameweka nguvu zao, ndugu zake wamejaribu, majirani wameshikilia, imeshindikana. Yule mtu kwa nguvu za mapepo anakatakata minyororo, anakata kamba. Sasa Yesu akatokea sehemu ile, walipomuona yale mapepo yakapiga kelele, akamuuliza umekuja kufanya nini huku? Sasa ninajua katika ulimwengu wa kiroho Kimara kuna mapepo yanajiuliza ili kanisa limekuja kufanya nini?
Yes.
Na mimi natangaza leo tumekuja kufungua mtu aliyefungwa mahali hapa.
Yes. Ndio.
Oh, haleluya!
Yes.
Tumekuja Ngazi ya mtu kuwekwa huru kwake katika jina la Yesu.
Amen.
Wale waliopotelea kwenye madawa ya kulevya, wale waliopotelea kwenye usherati na uzinzi, wale waliopotelea kwa ushirikina na uganga, tumekuja kutangaza kufunguliwa kwao. Ninajua mashetani hayasikii vizuri yakisikia sauti zetu hapa, kwa sababu yanajua kuna mtu atafunguliwa.
Amen.
Hey, haleluya!
Amen.
Mapepo yakasikia vibaya, yakamuuliza, kwa nini umekuja kutudhuru? Yakasema, basi kwa sababu tunajua leo hatuna bahati, bahati yetu imeharibika, usituhamishe katika mji, turuhusu basi tuingie kwenye wale nguruwe, turuhusu tuingie kwenye wale nguruwe. Biblia inasema kulikuweko nguruwe zinalishwa pale jirani zapata 2,000.
Ndio.
Hebu wapendwa, niwaulize swali, nguruwe 2,000 mtu akiwa nazo hapa mjini, mtu akiwa nazo kule kijijini,
Yes.
jamani, ni pesa kiasi gani? Ni utajiri kiasi gani?
Ndio.
Thamani yake unaweza ihitaje sasa hivi? Mtu aliye na uwezo miaka ile kuwa na nguruwe 2,000, unafikiri alikuwa tajiri kiasi gani?
Tajiri sana.
Wapendwa, nataka tufanye valuation kwanza ya nguruwe 2,000.
Yes.
Kwanza tufanye hiyo sasa hivi.
Yes.
Nguruwe 2,000 mtu akaziuza, ananunua hapa eneo lote.
Yes.
Lakini Yesu anaona mtu mwenda wazimu hapa mmoja na utajiri wa mtu mahali, thamana ya mwenda wazimu mmoja na utajiri wa mtu na mali ya mtu.
Yes.
Yesu akiweka kwenye mzani, mwenda wazimu anakuwa na value,
Amen.
mwenda wazimu anakuwa na thamani kuliko zile nguruwe.
Ndio.
Ninaongea the value of a man, thamani ya mwanadamu.
Yes.
Naongea thamani ya mwanadamu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Oh my God, ninasikia upako wa kuongeza thamani sasa.
Amen.
Na wewe unayenisikia mahali popote unaponisikia na utakaoendelea kutuangalia kwenye TV na kila mahali, ningetaka ili neno lifanye upya maisha yako, libadilishe maisha yako katika jina la Yesu.
Ndio.
Hebu sikia, anasema hivi, usituruhusu tutoke kwenye huu mji, turuhusu tuingie kwenye wale nguruwe. Yesu angesema hapana, kama nguruwe zingekuwa na thamani kuliko mwanadamu, lakini ili mwanadamu huyo apone, Yesu akapiga thamani. Alafu Yesu kwa mahesabu alizaliwa akiwa mwana mahesabu.
Amen.
Yaani yeye hakuwa anakuja kujifunza eti aanguke mtihani. Valuation alikuwa anaangalia hivi kitu, anajua hii thamani yake ni ipi.
Amen.